Bwana penzi jipya Wema Sepetu na Diamond Platnumz wameweza kulishana keki katika hafla ya birthday party ya Kajala Masanja. Wawili hawa ikumbukwe miaka ya nyuma kabisa, Diamond Platnumz kipindi ndo anaanza kuhiti, walikuwa wapo katika mahusiano ya kimapenzi, and this time around wawili hawa wameonekana wapo karibu. Lakini pia Wema Sepetu aliwahi kuzungumza katika interview zake na kusema ya kwamba hivi sasa yeye hana ugomvi wote na Diamond Platnumz na wamekuwa ni watu wa karibu sana, na vile vile ameendelea kusisitiza kwamba wawili hawa wamekuwa wakiweza kusapotiana katika kazi ama shughuli zao za kisanaa za hapa na pale, na hilo lilikuwa likionyesha wazi na wala alikuweza kupingika. Sasa usiku wa birthday party ya Kajala Masanja, Diamond Platnumz aliweza kulishana keki yeye na official Wema Isaac Sepetu. Swala hili liliweza kuzua gumzo na taharuki kidogo katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakiamini huenda tukaweza kuishuhudia cup hii ikiweza kurudi tena hapa mjini, cup ambayo iliweza kutikisa sana katika front page za magazeti miaka ya nyuma kidogo. Lakini kwa upande wao wenyewe wameonekana hawana cha zaidi ya urafiki. Tuna kulishana keki limekuwa ni swala la kawaida kwa marafiki kuweza kulishana keki. Unaweza kulishana keki na mtu yoyote. Hivyo mashabiki wametolewa hofu na kuambiwa kwamba wasihisi kama kuna chochote kinaendelea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Isaac Sepetu, isipokuwa ni katika swala tu la kirafiki, ukizingatia walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na baadaye kuweza kutengana, lakini hivi sasa wamekuwa tu ni kama marafiki. Bana, haya yalikuwa ni machache tu.